Hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunakwenda kushuhudia mbungi ya kukata na shoka kati ya Simba Sports Club dhidi ya Eagles Stars, ikiwa ni raundi ya pili ya michuano ya Azam Sports Federation, ambapo Simba Sports Club atakuwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Eagles. Hawa mafahari wote ni wana kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Niko hapa na Gharib Mzinga, mmoja ya watu ambao wamekuwa wakiutangaza mchezo vizuri sana, lakini pia leo ndiye ambaye anakwenda kututangazia huu mchezo, atuambie kwa namna ambavyo amepitia na kuona kikosi cha Simba lakini pia kikosi cha Eagles, tofauti iko wapi na mengine ambayo Gharib Mzinga ataenda kutuambia. Nikwambie habari nzuri za K4S, bila kusahau njoo Kariakoo 2020. Gharib, habari?
Alhamdulillah, mambo ratiba.
Mbona unatabasamu?
Nimefurahi kuna mashabiki wengi wamekuja kufuatilia mtanange huu, kwa hiyo iko kimenifurahisha.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kupiga kushika mic pale, unapita kidogo nje, unaangalia mazingira, unasuuza nafsi.
Yeah, ukiwa na kazi kama hii unaanza kutengeneza concentration siku moja kabla. Yaani ukishajua tu ratiba kwa wewe ndo unafanya hiyo mechi, basi unaanza kuivaa ile mechi. Yaani hadi unaenda kulala unafikiria kuhusu mechi. Unapoamka kichwa chako kifikiria kuhusu mechi. Unakuja uwanjani mapema. Mimi nimefika uwanjani saa 6. Mazingira ya nje yakoje, mazingira ya ndani yakoje, kwenye mitandao unapita unaangalia joto la mchezo likoje, watu wanazungumza nini, alafu unaenda kwenye microphone kwenda kuwasilisha kile chote ambacho umekiona. Yes, iwe concentration iwe kichwani. That's why nimekuja hapa, nimeona mashabiki wengi wameitikia, nikasema jambo la maana sana kwa sababu mwanzoni wakati nafika ilikuwa hivi, sasa hivi watu wengi. Kwa hiyo concentration ya mchezo imezidi kuwa nzuri.
Sawa, umefuatilia natumaini vikosi vya timu zote mbili, Simba lakini pia Eagle Star. Wapi wana faida kubwa kwenda kupata matokeo katika mchezo wa leo ukiweka zile quality za wachezaji?
Kimsingi zinakutana timu mbili ambazo zina madaraja tofauti. Yaani Simba wako mbali sana. Simba hawa ndio Simba ambao wapo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Jaribu kufikiria ni timu ya aina gani ipo kwenye top flight ya mpira wa Afrika katika klabu chache ambazo zipo makundi na wao hapo wanacheza na Eagle ambao wachezaji wao wengi hawana experience ya kucheza top flight, sio kama sio wote. Wanacheza na timu ambayo haipo kwenye madaraja mawili yanayofuata kwa maana championship wala FDL, sio. Wanacheza na timu ambayo hatujaiona sana kwenye ramani ya mpira wa miguu, kusema labda jina lina experience ya kutosha, hatujaona. Kumbuka msimu uliopita, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, walitolewa na Kagera Sugar kwenye hatua hizi za mwanzoni. Ya hatukuwaona tena huko mbele. Kwa hiyo ni timu ambayo inajitafuta, wana wachezaji wengi wadogo kiumri, ndo wanatafuta experience. Kocha wao Joseph Kanakamfumu ana experience, ameshafundisha sana madaraja ya huko chini, ana experience ya kutosha. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye kidogo kuelekea katika hii mechi. Alizungumza kwamba ni mechi ambayo wao wanaenda kucheza, yani waenda kuenjoy mpira, sio mechi ambayo wameipania sana eti wakamfunge Simba, hapana. Lakini upande wa pili Simba atakuwa kuingia na tahadhari zote, kwa sababu tumeshaziona surprise nyingi sana katika mpira wa miguu. Wao wenyewe Simba ukirejea misimu takriban minne nyuma, waliokutolewa na Green Warriors, nyuma hapo waliokutolewa na Mashujaa, ambako wakati huo walikuwa FDL, lakini bado ukipima mzani unaona Simba wako mbali zaidi kulinganisha na hizo timu. So hata na leo wanatakiwa kuwa na discipline. Hii timu ambayo wanacheza nayo kwa maana ya Eagle iko madaraja ya nyuma zaidi kulinganisha na Mashujaa na Green Warriors. Lakini Simba imeongezeka quality ukilinganisha na ile Simba wakati ule. Maana yake kama Simba atafungwa leo na Green Eagle, maana yake story itakuwa mara mbili ya kile ambacho tumekiona kule. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda na tahadhari zote. Huu ni mpira wa miguu na naamini iko hivyo, wataingia discipline kwenda kufunga. Kumekuwa na trend ya kufunga na mabao mengi. Azam FC bwana wanatamba, wamefunga mabao mengi, mabao 9, si ndio?
9 Disemba, usisahau kusema ni wamefunga magoli 9 alafu pia ilikuwa 9 Disemba.
9 Disemba. Lakini nimesikia mechi ya Ihefu mpaka half time mabao 8. Nimesikia hiyo, sijui hii imeishaje, lakini mpaka hapo mabao 8. Maana watu wanashindana. Kwa hiyo Simba naye mwenyewe ana hiyo nafasi, akiangalia mtani anakuja kucheza na Kurugenzi kesho. Kwa hiyo ni mechi ya tahadhari kwa Simba, lakini ni mechi ambayo inaenda kuwatengenezea experience mpya ya mpira wa miguu. Quality ya uwanjani kwa wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi cha Eagle, wataona Simba wanavyo cheza pale uwanjani, kuna kitu watajifunza kwa namna yote, lakini Si rahisishi mechi kusema kwamba Simba atashinda, Eagle atapoteza, hapana. Bado ni mechi ambayo inaendelea kubakia mechi ngumu. Sometimes unajua unaweza kawa bora kwenye kila kitu na usiweke mpira katika wavu. Yeah, kwa hiyo inatokea.
Sawa, tunasema kwamba kikosi ambacho kinakuwa kinapata ushindi hakibadiliki, lakini je, Juma Mgunda inafaa zaidi aweke kile kikosi ambacho mara zote amekuwa akitumia hususan katika mchezo ambao imepita, au ana haja ya kukibadilisha kulingana na mpinzani ambaye anaenda kukutana naye?
Sifikiri kama anaweza kuanza na kikosi kinachoshindaga kisibadilike. Hawezi kuanza huko. FA ni ligi ambayo mara nyingi unakutana na wapinzani ambao hawana ile level ya top flight. Kwa hiyo kukutana nao wale unawekea tu kikosi cha pili. Kikosi cha pili wachezaji ambao wapata nafasi ndio wanatarajia kupata nafasi leo. Sasa kama mchezaji apate nafasi kwenye mechi hizi dhidi ya Eagle, unafikiri anaweza kucheza wapi? Kwa hiyo leo ndo nafasi nafikiri ya kuona baadhi ya nyota ambao hawakupata nafasi kwa muda mrefu kwa wekundu wa Msimbazi wakicheza leo. Kuwamweka Chama kwenye midfield ni kuua mende kwa nyundo, sio?
Yaani kwamba uwezo utakuwa umepitiliza.
Ya uwezo ni mkubwa sana kina Chama, lakini mpira unaweza usitoe majibu hayo sababu sio kila moja jumlisha moja sawa na mbili kwenye mpira wa miguu. Sometimes vitu vinatokea tofauti, lakini ukipima daraja la ubora unaona Chama yuko mbali zaidi na hao wachezaji. Unamzungumzia Chama ambaye kazitesa kina Aigis Vita Club, kawatesa majanti makubwa kina Hilal, kina Ahali, kina nani, kina nani. Unakuja kumweka na level ya Eagle. Sifikiri kama Juma Mgunda anaweza kaingia hivyo. Nadhani anaweza kuingia na wachezaji ambao wale hawapati nafasi. Ila Eagle yeye atakunguta kabisa. Wote ambao baki, hata yule ambaye anaumwa mzuri sana anamchoma sindano.
Jitahidi ufike.
Yeah.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana, nisikuchoshe. Najua una kibarua kizito cha kwenda kutangaza mechi. Unawaahidi nini Watanzania kupitia Mpenja TV?
Matangazo kadri utakavyoniwezesha Mwenyezi Mungu, na waahidi kuwa hapa matangazo mazuri. Wafuatilie Azam Sports 1 HD saa 1 kamili, na mechi itarudiwa pia saa 4 kamili usiku na itarudiwa kesho mchana.
Una enjoy kutangaza mechi ya leo?
Na enjoy sana sana.
Sawa bana, huyo ni Gharib Mzinga, mmoja ya watangazaji ambao wamepata nafasi ya kwenda kutangaza mchezo wa leo. Ni Simba dhidi ya Eagle kutokea kule maeneo fulani ya Ubungo. Ni timu ya jeshi. Tunakumbuka Simba ilitolewa katika hatua ya nusu fainali kwa michuano iliyopita dhidi ya Young Africans kwa goli moja la Feisal Salum kutokea kule Zanzibar, lakini Eagle yeye alitolewa na Kagera Sugar kwa kufunga magoli mawili katika uwanja huu wa Uhuru. Je, leo nani atapata nafasi ya kuendelea katika hatua ambayo inafuata? Usisahau hii ni raundi ya pili. Mimi naitwa Latifa Anafi, ni wenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Tuko hapa tayari kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.